Yeah, karibu mpenzi mtazamaji MTAANI.com. Kama kawaida tunaangalia mziki online pamoja na ile mziki ambayo tuko tunapata zamani kupitia kanda mbalimbali. Kama unavyoniona hapa nilikuwa nakula mziki wangu Sofia Sofia nikupeleke. Lakini nikujuze kwamba huu mziki nimeupata kupitia mtandao wa YouTube na mitandao mingine ambayo naitumia mara kwa mara katika kupata mziki. Sijui kwa nini nimeacha kupata mziki kupitia CD na kaseti mbalimbali nikaja kupata mziki kupitia online. Mimi sijui, wewe hujui, lakini mimi huwaga na enjoy sana. Nachukua bando langu, nasukumizia kwenye simu yangu, napata miziki mbalimbali bure na mingine napata kwenye blog mbalimbali kama Mkito. Nasikiliza mziki kwa kwenda mbele kuliko ilivyokuwa zamani. Lakini mimi na wewe tuko tofauti. Kuna wengine wana maoni yao kuhusiana na muziki online. Mimi maoni yangu ndio hayo, lakini sijui maoni ya wananchi wenzangu na wananchi ambao wanatazama sasa hivi mlimani.com, sijui wana maoni gani. Hebu tuwasikilize wao wanasema nini kuhusiana na muziki online na muziki wa zamani ambao tunapata kwenye kaseti na CD mbalimbali. Pembeni yangu kuna kaka mmoja amekaa hapa, sijui naye ni mwanamuziki, ngoja tumsikilize yeye anasemaje. Mambo vipi kaka?
Poa mzima.
Naona uko kimya, umechili hapa.
Tunajua kuna tafakari baadhi ya mambo.
Kepi yako imeandikwaje?
Maandiko West.
Okay, maana kuna watu wanavaa kepu hawajui zimeandikwaje.
Haya.
Okay, wewe unapata muziki kupitia mtandaoni ama unapata muziki kupitia CD?
Mimi mara nyingi napata kupitia mtandaoni.
Okay. Kuna ugumu gani au kuna tofauti gani wa kupata muziki mtandaoni na ile ilivyokuwa zamani tunapata kwenye kaseti mbalimbali?
Kutokana kwa sasa hivi teknolojia imekuwa imeongezeka, imepanuka. Mimi naona yani kuna urahisi kwa sasa hivi ku access muziki kutoka kwenye mitandao kuliko ilivyokuwa mara kwanza. Kwa mara ya kwanza zilivyokuwa CD, yani wanatoa albamu kwa kupitia CDs au tape, ilikuwa ni ngumu sana mtu atoke, mfano nitoke mimi hapa Mlimani niende Kariakoo nikatafute CD ya mtu fulani, si ndio hivyo? Lakini kwa sasa hivi sasa nikakaa hata hapa nikisikia kwamba Diamond ametoa nyimbo mpya, naweza nikachukua simu yangu nika access hapa hapa nikapata nyimbo na nikasikiliza na nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo imerahisisha kidogo.
Hamna ugumu wote unaopata katika kudownload muziki online?
Hapana, sijapata ugumu. Yaani kinachomata ni wewe tu kuwa na bando katika simu yako, unaingia katika mtandao, unachukua nyimbo, unasikiliza hivyo.
Okay. Kama nilivyokuambia unaweka bando lako kwenye simu yako, line yako iwe na bando ya kutosha muziki unaosikiliza. Asante sana kaka.
Nashukuru, asante nawe.
Nimekutana na dada mmoja hapa kati natokea huku, nilidhani sijui ni Raisi, sijui ni Vanessa Mdee. Utasema wewe mwenyewe yeye ni nani? Mambo vipi?
Pa.
What is your name?
Naitwa Celine.
Celine, unampenda mwanamuziki gani wa kike?
Nampenda Vanessa Mdee.
Ndio maana umetokeleza tokelezea kama yeye.
Yeah, obviously.
Okay, wewe unapata muziki kupitia mitandaoni au unapata muziki kupitia kwenye cassette?
Mimi kama mimi kwa sasa hivi napata kupitia online mitandaoni.
Okay, kuna ugumu gani au kuna tofauti gani kupata muziki online na ilivyokuwa hapo mwanzo?
Tofauti yake ni kwamba I can access muziki online anytime I want. So tofauti na kwenye cassette niende nikanunue, it's a long time. Lakini kwa mfano muziki mpya umetoa, example Diamond katoa muziki mpya, it's easy for me niende faster nikauangalia faster, tofauti na zamani mpaka waanze kusema tumedistribute sehemu fulani sehemu fulani. Kwa time ndo advantage kubwa sana kwangu.
Huyu Diamond hatari sana. Hebu mtolee mfano Diamond katoa muziki fulani. Hebu tuambie muziki gani mpya wa Diamond umeutoa kwenye online?
Muziki mpya Diamond online huu wa sasa hivi aloimba Diamond si featuring Rihanna, I don't know. Huo mpya mpya wa sasa hivi.
Okay, hebu tupe vionjo kidogo.
Sio mzuri kuimba.
Okay. Upate ugumu wote unapo download muziki online?
Ugumu upo ila sio sana. Sema ukiingia kuna matangazo fulani yanakuja, yani sijui angalia tangazo hili tangazo hili. Kwa hiyo inakuwa ngumu ngumu kidogo, lakini advantage zake ni kubwa sana kushinda ugumu.
Wewe kati ya blog, YouTube, Waptrick unatumia nini?
Mimi YouTube sana sana.
YouTube. Okay, Selina, asante sana.
Haya, asante.
Okay.
Nimekutana na kaka hapa kidogo, tumetokelezea rangi za kijani zimefanana. Kasoro yangu mimi sina maandishi, yeye ana maandishi. Kaka hapo umeandikwa nini?
Yeah, hapo ameandika Eco United.
Eco United ina maana gani?
Hii nafikiri ni nembo, ni jina la kampuni iliyotengeneza hii nguo.
Yeah, okay. Unapenda mziki?
Yeah, of course muziki naupenda.
Unasikiliza miziki aina gani?
Huwa mara nyingi napenda kusikiza blues sana, nasikiza aina nyingi la blues huwa zinanivutia sana.
Itabidi tukimaliza hapa tuanze kucheza blues.
Itakuwa vizuri.
Okay. Zamani watu tulikuwa tumezoea kupata miziki kupitia kwenye kanda mbalimbali, CD mbalimbali, lakini kwa sasa watu wanapata miziki online. Kuna tofauti gani hapo?
Yeah, of course kwa sasa wanakuwa wamerahisisha kwa sisi wafuatiliaji wa muziki kwamba online tunakuwa kwanza hatutumii gharama nyingi sana kama zamani ilivyokuwa kuchukua kununua kanda zile, kidogo gharama yake ilikuwa juu na usambazaji ilikuwa ni shida kidogo, lakini sasa hizi online wanakuwa wamerahisisha kwa sisi wafuatiliaji wa muziki, inakuwa ni rahisi kupata muziki soon unapokuwa umetoka. Umeona? Kwa hiyo ila pia kwa upande mwingine inakuwa ni hasara kwa hawa wasanii wetu, kwa maana yani faida yao inakuwa ni kidogo sana, wanafaidika kidogo sana na uuzaji wa muziki wao yani. Kwa hiyo wanakuwa wao faida wanayoipata ni katika show na vitu vingine kama hivyo, ila katika kuuza kanda wanakuwa kidogo wao hawapati faida, ila kwa sisi wasikilizaji na wafuatiliaji wanakuwa wameturahisishia katika hilo.
Okay. Leo nataka wewe mtazamaji ujue na mimi pia nijue. Watu wanasema kwamba sasa hivi wanamuziki hawalipi kama zamani kutokana na kwamba sasa hivi hamna album, hamna kanda. Sasa hivi watu wanauza miziki online. Hebu tuambie wewe ambao una download miziki online, inagharimu shilingi ngapi?
Ya kudownload sio gharama ndefu sana, na kama saizi ukiangalia kuna bando, kwa hiyo nikiunga labda university promotion hapa naweza nikadownload muziki ya kutosha kwa gharama ndogo sana yani. Unaona, ni tofauti na ile kununua ambavyo ilikuwa usikute labda kanda moja shilingi 1500 au 2000, ila saizi simple tu nikiwa na bando langu na download muziki ya kutosha.
Wakati una download hamna ugumu wowote?
Ya, muda mwingine sawa nakuwa inategemea na mtandao, ila kama network ikiwa fresh hamna shida na download vizuri bila tatizo yani.
Okay, fresh, tuanze kucheza basi blues yetu.
Asante.
Asante sana.
Aya, asante pia.
Okay. Tunaendelea na MTAANI.com mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaangalia mziki online na ilivyokuwa zamani tunapata mziki kwenye kanda. Tuwe pamoja. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa MLIMANI.com, tunaangalia mziki online. Hapa nimekutana na kaka mmoja, sijui ni Rick Ross, sijui ni Fat Joe, sijui yeye, tuambie kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, fresh. Unaona unapenda mwanamuziki gani?
Oh, kibongobongo au wapi?
Bongo bongo, nje.
Ah, wako wengi, kuna Diamond Platnumz, kuna Fid Q, Weusi, wapo kibao, yani watu kibao, Ben Pol.
Unaonekana unapenda sana mziki eh?
Yeah man.
Tupe mistari kidogo kwanza.
Ah, hamna, siwezi kuimba ila sema nawapenda tu wasanii na nafuatilia muziki kidogo, yeah.
Ah, okay. Sasa hivi muziki inawekwa online tofauti na ilivyokuwa zamani, muziki inawekwa kwenye kanda.
Ndio. Ndio.
Ipi tofauti iliyopo kati hapo?
Tofauti ni kubwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi muziki nahisi unakuwa na wanaendana na teknolojia. Huwezi ukasema tena waendelee kufanya kanda wakati teknolojia imebadilika. Ndio maana wanafanya sasa hivi online, kwa sababu zamani haya mambo hayakuwepo sana. Sasa hivi sayansi ni kubwa kidogo, kwa hiyo ndio maana muziki umebadilika.
Hamna ugumu wote unaopata katika kupata muziki online?
Hapana, nahisi ugumu utapatikana kwa watu labda huko kijijini au wapi, ila wa mjini wenye access ya network, kama sehemu yote kuna access ya network internet, unaweza ukadownload fresh.
Wewe unapata muziki wapi? Kuna page, kuna blog, kuna YouTube, kuna sehemu ambayo unaweza kupatia muziki katika online.
YouTube mara nyingi naangalia video zila audio na download kwenye blogs. Tanzania kuna blogs nyingi kama Mkito, sijui unaweza ukachangia hela ukamchangia msanii kwa namna hiyo, au ukadownload. Kuna download zina download kwa free blogs. Mara nyingi ni blogs na YouTube unaangalia sana sana video.
Hivi najua na mimi kidogo sina knowledge. Hebu niambie Mkito anagharimu shilingi ngapi kwa wimbo moja?
Mkito, nyimbo ikiwa ukitaka nyimbo yako itokee bila tangazo, kwa sababu kuna matangazo kule ya makampuni tofauti ya simu, mengine makampuni ya kuuza bidhaa tofauti. Kwa hiyo kama una download nyimbo, wanakuambia kabisa ukitaka kutoa tangazo kwenye nyimbo hii unaweza ukalipa labda kwa kampuni hii na hii kupitia zile kampuni zetu. Sijui kama naruhusiwa kuzitaja kwa sababu ni biashara, ila ni 250 yani kwenye Simu, yani ile 250 kama unasalio kwa labda kwenye mtandao fulani unalipa 250, una download nyimbo isiyokuwa na tangazo. Ila ukitaka na tangazo linatokea tangazo, ina maana unakuwa ni mmoja kati ya watu waliotangaza hilo tangazo.
Okay, Bige.
Yeah.
Asante sana.
Asante, poa.
Poa.
Asante.
Haya yalikuwa ni maoni ya vijana wenzangu kuhusiana na mziki online na mziki ambao tulikuwa tunapata zamani kupitia kaseti mbalimbali. Wameongea mengi, mimi sina ya kuongezea zaidi ya kuambia tu utatupata katika peji zetu za Facebook mlimani.com, Instagram @mlimani.com, Twitter @mlimani.com, lakini bila kusahau YouTube mlimani.com. Usisahau kwamba wakati unatafuta jina mlimani.com usiweke dot, eka dot mlimani.com. Jina langu naitwa Theodora Theodori, nimeamua kupanda huku juu kuja kula upepo huku nasikiliza mziki wangu download kutoka online, mziki mbalimbali ikiwemo mziki wa Diamond Onana, huku natazama kule. Tukutane tena mpenzi mtazamaji kipindi kingine, wakati mwingine, lakini saa zingine, mtaani.com.